Bwana Kimwaga, nimeipenda hii.
AK Afu AKA fundi Yanga. Ndo mimi hapo.
Fundi unashona nini?
Fundi bomba.
Ah, fundi bomba, nimeipenda hii.
Ndo mimi fundi bomba.
Bwana Kimwaga, vipi sasa leo hapa mmeondoka mna furaha kweli yani?
Yanga Afrika inatupa raha mno sana, kwa sababu Young Africans viongozi tulionao, unajua alivyoingia Engineer Hersi na wenzake waliwaitwa kwamba ni wauni, wanakata suruale, hawatoipeleka kokote Yanga Afrika, tumewapa watoto. Unajua soka la Tanzania walizoea watu wazima, wazee ndio waongoze vile vilabu, ndio kama wenzetu wanavyoteseka sasa hivi kwa Mangungu. Mangungu anatakiwa apumzike, aende shamba, akae na watoto wake wajukuu, umeelewa? Lakini Engineer Hersi kila siku anatafuta talent. Akitoka, ametoka Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi hapa tuna goli ngapi sisi? Kila mmoja anafunga, hata hatuchagui. Yaani hata mimi ukiniweka pale katikati naweza nikafunga.
Acha bana. Atoke nani ucheze wewe pale?
Yaani kwenye striker wetu sisi, atoke Gwede nafunga, atoke Mzinze nafunga, kwa sababu Yanga yoyote ukimweka, yaani Diarra ndo ana goli.
Kwa Diarra naye siku moja anaweza kafunga.
Ikipigwa kona vizuri anaweza akaweka. Sasa wewe piga hesabu, tuna magoli ya kutosha. Wafungaji, beki, kiungo, striker, yaani yoyote anafunga. Tuliwaambia hivi, Mamelodi acha waje.
Na wakaja kweli.
Maana waandishi wa habari, unajua vitu vingine, waandishi wa habari na nyie mna vitu.
Tuna vitu vingi kweli.
Mna vitu. Mamelodi, sijui wanasema sijui Masandawana, mara sijui wanaitwa wa Brazilian nini? Wa Brazil nini? Wa Brazilian sijui wana mchezaji sijui bilioni 5, sijui bilioni 10 wamemtoa.
Si wapo lakini
Walikutana na fundi mmoja hapa, Jonathan Mkude, fundi wa mpira. Unajua alivyokuwa Simba uso ulikuwa sio una nuru. Sasa hivi unamuona Mkude anapendeza. Gamondi akamwambia hebu na ukabidhi hawa watu. Watu hii jamani, Mkude, Mkude. Kale kazungu sijui kahindi kale sijui kako hivi. Kaelende kanaitwa. Kaliona cha moto. Kila akigeuka.
Bwana Marcelo.
Huyu hapa. Tulimuita Marcelo kule, si alimuita Nungunungu. Wewe Nungunungu ana minywele imechichamaa. Sasa hivi zile nywele za Mkude unaziona ziko soft. Yaani nywele zinang'aa hivi. Mtoto anakaa town kule, hamna mawazo, hamna kelele. Akiingia kwenye swimming pool fresh. Sio wenzetu wanakaa mtaani. Yaani sasa hapa Jamhuri kwa mbele hapo ndo wanakaa wenyewe. Ice inapita hapo.
Kina nani ambao wanakaa?
Chang'ombe cha mwino, chang'ombe cha mwino. Mara unasikia tena kitu kingine tena unasikia dawa ya mbu sijui inaua nini sijui. Mara hujakaa vizuri.
Kwa hiyo ile sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto ndio hiyo inaingia.
Sasa unapita wanapita hapo wana vitoroli vyao. Kule Avic Town huwezi kukuta vitu kama hivyo. Mchezaji unakuta katulia kwenye swimming. Yaani ni raha. Uwanja wa mpira kwenye swimming, kuna basket. Yanga ni balaa.
Ndicho ambacho kinafanya Yanga afanye vizuri.
Dadangu mimi nikikwambia hii kitambi, yaani baada ya mwaka juzi ule, baada ya kuchukua ile kombe, walisema kwamba ile kombe baya, tukalibeba. Likatengenezwa zuri tena. Wakasema wamejipanga, tukalibeba tena. Na sasa hivi sio wanatengeneza lingine, tutalibeba tena. Hii hapa NBC,
Ya leo CRDB.
hii nani CRDB. Alafu Yanga wana bahati. Yaani rais akiwa mpya wanabeba yote mapya. Yaani kombe jipya wanaoanzisha, yaani wote. Azam hii si ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup. Sasa hivi inaitwa NBC CRDB, maana huyu naye kanikaa kwa sababu sisi tunabeba sana.
CRDB.
Hawa wajipange tu. Mwakani Mungu akiwajalia wasajili.
Kwa mwaka huu tayari hawaambuli chochote.
Dadangu kesho unakutana na kina TK, sijui CK, sijui yule Mkenya yule anaitwa nani?
Duke Abuya.
Yule sio Mkenya, yule Mnigeria.
Duke Abuya ni Mkenya.
Ni Mkenya. Ili listeka ili.
Rupia, Elvis Rupia.
Rupia yule ile manywele kama hayaeleweki. Litawaweka tena. Alafu wametoka na basi kule wanazomewa tu. Ametoka Kigoma na basi. Dada sasa Singida si basi lao lile lilipita hapa juzi kwenda kuwafuata ili waje.
Na basi kuelekea wapi? Kwa hiyo watachoka.
Sasa hilo mimi sijui. Si unaambia hivi timu yote inatakiwa ina kikosi kipana. Yanga
Kwa hiyo hawana kikosi kipana.
Saido kacheza klabu bingwa Shabalala. Sijui Baba Kaisari. Maana sasa hivi wana wazazi. Huyu mwingine naye anaitwa Baba Esther, huyu Baba Kaisar, huyu Baba Esther.
Baba nani?
Wanaleta wazazi siku hizi. Sawa bwana. Kwa hiyo kuna maisha.
Saido ana miaka mingapi?
Mimi sitaki kujua kadi zake. Alikuwa kwetu akatufurahisha, tukamruhusu, tukamwambia ndugu yangu kama hutaki we pita huku, tukamwachia. Wenyewe wakasema watu linajua hilo linapiga faulu hapa. Unajua Yanga ukiwa Yanga tuna kitu kimoja.
Ambacho ni kipi?
Kitu kimoja kiko hivi. Yoyote tu aletwe hapa lazima awe mzuri kwetu. Sasa dada unaharibia ucho. Sawa? Mdasiri Yaha basi mzee wa Koro. Sawa? Hapa katikati hapa. Bwana we. Sasa huyo Saido hata akiwa na umri wake vile ukimtia Yanga pale ana relax. Hapati kazi. Ana watu wa kumtafutia. Sasa kule ndugu yangu atafute yeye, acheze winga yeye, aende striker yeye. Ni mateso.
Sawa, ni mateso. Asanteni sana Dodoma, siku nyingine tena.
Asante, hamna shida.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.